Tunaongea nini leo na Watanzania?
Leo tunazungumzia kero ya madalali hapa nchini kwetu Tanzania. Je, hawa madalali ni halali?
Dalali ni nani?
Dalali ni yule mtu anayekusaidia katika kutafuta, labda unamwomba labda akutafutie sehemu kwa ajili au kiwanja cha kujengea nyumba, na huyo ni dalali.
Kwa dalali ni mwakilishi wako katika kutafuta huduma au kitu fulani, gari, nyumba, si ndio?
Yes, ndiyo.
Madalali mara nyingi ni wale watu ambao wanajitokeza tu, yani atimiza hata mimi naweza nikaamua tu, kwa maana nikasema hapa nijitoe katika kufanya kazi hii.
Unaenda unataka sehemu, nimependa labda nataka nikae Kimara, mimi niko Magomeni. Sehemu ya Kimara sifahamu. Inabidi nitumie dalali. Na yule dalali ninayemtumia ni wa eneo lile ninalotaka. Kwa hivyo yeye ndo atakuwa rahisi kuelewa nyumba zilizoko pale na ni nyumba ipi ambayo haina mtu.
Kwa anajua nyumba,
Kwa hivyo ndo inabidi anipeleke, na vile vile nikitoka pale inabidi nimlipe ujira wake wa kuzunguka na kutafuta ile sehemu ambayo anayenipeleka.
ujira shilingi ngapi labda kwa mfano?
Ni kama nimelipa nyumba, amenitafutia nyumba labda ni 120,000 mfano, inabidi nimlipe kwenye ile percent ya 120,000, yani kodi ambayo imezidi mwezi mmoja ndio ambayo wanaochukua wao.
Sawa. Kwa anachukua 120,000 na zaidi labda.
Yaani mfano chumba kinalipwa 120,000 miezi 12 tuseme.
Kwa hiyo na yeye 120,000.
Kwa hivyo anachukua shilingi 10,000.
Kodi ya mwezi mmoja.
Yaani kwa akishafanya kazi yake yote akimaliza. Ni wewe na mapatano yao wewe mwenyewe.
Ha.
Zamani ilikuwepo.
Zamani ilikuwepo dalali miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma. Ehe, ilikuwa inafanywaje?
Dalali hii walikuwa kama kampuni vile, ikifilisika huwa wanaitwa madalali wapige mnada magari au nyumba.
Je.
Unakuta wamekaa kwenye sehemu na benchi lao, watu kibao kama nane wamekaa, ukipiga unataka nyumba, unataka nyumba, sio yani imekuwa kama zamani ilikuwepo hivyo au wameongezeka siku hizi?
Hapana, hiyo ilikuwa hakuna mheshimiwa, ili hao wamejipatia ajira tu wao binafsi, na ukiwaenda wale badala kitu wakuuzie shilingi 2,000 wao wanapandisha shilingi 15,000.
Kwa nini watu wanasema kuna kero?
Kero zinatokana kwa wale madalali waongo, alafu kuna madalali wengine wanakuwa matapeli. Anakuonyesha chumba hiki wakati ameshaonyesha mtu mwingine. Hiyo ndio inakuwa utapeli.
Na hawa madalali wanajua vipi kujua kama pale pana chumba, pale pana chumba, pale pana, au wenye nyumba wana organize na wale madalali?
Naona wengi wenye nyumba wanakuwa na organize na wale madalali.
Sasa dalali utakuta mtu anakwenda kwa mwenye nyumba. Eh bwana, vipi kuna chumba hapa? Eh, chumba kipo bwana, tafutia mtu. Yule mtu anatafuta watu pale. Shilingi ngapi kwanza unapatana na mwenye nyumba? Ah, mimi nataka shilingi 10,000 10,000 kwa kila mwezi. Ah, basi mimi nitafanya 15. Kwa hiyo tano tano kila mwezi itakuwa ya kwangu.
No.
Unaona bwana? Kwa hiyo wao wale wakishapatana vile, ina maana kwamba yule mtu atampata na mtu anamleta pale kwa yule mwenye nyumba. Kwa maana mwenye nyumba atatoa ile 5,000 tano ya mwaka mzima kwa yule bwana.
Kwa hiyo madalali wanapata faida mara mbili.
Mbili. Eh, ni sawa.
Kwa wewe unayetaka chumba anapata, na kwa mwenye nyumba naye kuna percent yake ambaye ameongeza mle anapata, si ndio?
Ndio. Sawa sawa.
Kama nyumba ni milioni 1 kwa mwezi hizi, anapata, anaweza akachukua milioni 1 kwako, anachukua milioni 1 kwa nani, na hiyo ni nyumba moja.
Na yeye milioni 1.
Kwa hiyo kwa siku akipata mbili hizo, anaondoka milioni 4, sio mbili.
Milioni 2.
Anaondoka milioni 4 kwa siku 10, milioni 40 hiyo.
Sio mbaya kwa sababu ni makubaliano. Ingekuwa anamlazimisha huyu jamaa kwamba utatoa, kwamba wanaongea wanakubaliana, bwana basi utatoa basi.
Wananchi mnakuwa mnajua kwamba anakula huku na huku.
Muda mwingine mtu anakuwa hajui kama anakula huku na huku, kwa sababu inapotokea ni kwamba anakuja kwako wewe ambaye ni mteja, anakuambia kwamba mimi nikikutafutia hii chumba utanipatia kodi ya mwezi mmoja. Vile vile akikutana na mzee mwenye nyumba anamweleza vile kwamba utanipatia labda kodi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mwishoni mwa siku nyinyi mnakuta kwamba hamjui.
Wenzetu wana magazeti ya real estate, properties, magazeti ya nyumba. Kwa hiyo kama una nyumba yako unatangaza, unaweka kwenye gazeti au unaweka kwenye magazina. Hii itasaidia kupunguza, au tuwaache tu kwa sisi Tanzania kawaida watusaidie hawa madalali. Mama, unaonaje?
Nyumba zingine haziko kwenye ujenzi ambao ni mzuri. Sasa ukiweka kwenye gazeti, mtu akija hata gari alipiti atapangisha.
Kweli. Kwa hiyo hiyo inafaa tu kwa nyumba za kisasa hizi.
Eh.
Hayo ni maoni yetu kwenye Daladala. Sasa tuone watu mtaani wana yapi ya kusema.
Kuna madalali wa viwanja, kuna madalali wa vyumba, lakini.
Naweza nikasema wana kero zaidi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanasababisha mfumuko wa bei, sababu kama kitu kilikuwa kinauzwa shilingi 10,000, yeye atakwambia shilingi 15,000, ili mradi yeye aweze kupata ile 5,000 ya juu. Kwa hiyo ni kero katika jamii.
Kwa upande mmoja mimi sidhani kama ni kero,
Lakini madalali kama madalali inatakiwa wasajili ofisi yao.
kwa sababu mtu anaweza akawa na shida moja ama nyingine kwa ajili ya kupata kitu fulani akawatumia wa madalali.
Sio madalali kila sehemu naambiwa kwamba nenda mtaa fulani kuna dalali, wakati hawana. Ndio matokeo yake unapatikana na dalali wa kweli na dalali ambaye si kweli.
Mtaani mmewasikia, sasa mada inaendelea.
Mimi nafikiri kuna umuhimu wa serikali ijaribu kuplan kitu ambacho kwa sababu hawa watu wa madalali ambao wanajianzishia wenyewe kama wenyewe, kwa maana moja au nyingine tunapoteza pato la nchi, kwa sababu huwezi kujua mtu kwa mwaka toto, yani kipato chake jumla ni kiasi gani.
Naam. Ah, wana hela wale.
Ingekuwaje kama labda wangekusanyika vijana kadhaa wakaanzisha hata kiji organization chao cha madalali labda, lakini mwishoni mwa mwaka na vile nchi inapata pato labda asilimia fulani.
Alipi kodi. I think kuna muhimu huo bibi, si ndio?
Kuna umuhimu huo.
Kwa suluhisho iweje mama nyuma tufanyeje?
Kwamba pendekezo langu kwamba wangekuwa na ofisi ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hata kama ni mtu akileta tatizo unajua kwamba utampatia wapi.
Na hizi gharama wanazozitoza za kupata mara mbili ni sahihi, waendelee nazo au kuwe na punguzo kidogo au inakuwaje?
Ni kwamba kukishakuwa na ofisi ni lazima kutakuwa na utaratibu, kwa sababu ofisi itakuwa na utaratibu.
Uzito wa hili swala bibi, kuna rafiki yangu alidhulumiwa milioni 6.5.
Hapo sasa
Binti wa watu kaenda akachukuliwa pale, wakaenda pale kwenye nyumba dalali, wakaita mwenye nyumba feki. Yaani yule mwenye nyumba hani exist, wakakaa pale wakaingia nyumba, kumbe huyo mwenye nyumba alikuwa amesafiri. Kwa hiyo ameachia funguo na nini mcheki, mwenye nyumba wa kweli. Wakapita mwenye nyumba mwingine, limama lina afya, lina siku za mama na nyie mnajitahidi, ana magoldi, amekaa kama mwenye nyumba haswa. Yaani ni mama kweli.
una lako jambo bwana. Huko ulikofika naona kuna mtu ulipita asubuhi ukamuona yuko hivyo. Matamanio hayo bwana. Tuendelee na mada, tuendelee na mada. Tuendelee na mada.
Bibi, come on. Unaona bwana, ni mama wenye afya, akajua sasa huyu sio.
Bado naendelea kusifia?
Anaelezea yule mwenye nyumba.
Haya.
Unaona? Yule mwenye nyumba kweli mwenye nyumba. He, katoa binti hela akasainisha mkataba pale, signature fake. Yule sasa baada kama wiki atakuhamia. Fika kule gate lifungulie, gate lifungonga, piga zile namba zipatikane. Piga zile namba zipatikane. Kufuatilia pale, hamna yani nyumba. Baada kama wiki mbili anakuja kutoa yule mwenye nyumba. Bye, sasa msaidie, samani nililipia hapa. Yule mwenye nyumba hapa hivi sikujui. Mimi ndo mwenye nyumba hii. Hawa watu mmewakuta wapi? Nimekuta kwenye kijiwe cha madalali. Sasa that happens.
Dalali huyo.
Kwa hiyo tufanyaje hapo?
Ile swala sitaki likwamie hapa. Mimi nataka dalali waendelee, isipokuwa wawe na mfumo unaotakiwa.
Naam.
Serikali ifanye kudhibiti kwamba watu wasiokuwa licensed wasifanye shughuli ya namna hiyo.